Mkuu wa Mkoa wa Iringa Kheri James amefanya ziara maalum ya kutembelea na kukagua mradi wa skimu ya umwagiliaji uliopo tarafa ya Pawaga katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, lengo ikiwa ni kukagua hali na hatua iliyofikiwa katika utekelezaji wa mradi huo muhimu, ambapo baada ya ukaguzi ameonyesha kutokuridhishwa na kasi ya ujenzi wa mifereji hiyo ya umwagiliaji, jambo linalokwamisha wananchi kuanza shughuli za kilimo kwa wakati katika tarafa hiyo.
Maisha yao ni kilimo, uchumi wao ni kilimo, mipango yao ni kilimo. Na lengo la kuleta mradi huu ni kurahisisha hiyo ajenda ya kilimo ifanyike kwa tija zaidi. Kwa kadri tunavyochelewa kukamilisha mradi wa umwagiliaji hapa, tunawachelewesha wananchi kulima kwa tija. Na kwa sababu hatulimi kwa tija, tunawachelewesha katika biashara ya mazao ya kilimo. Tunawachelewesha katika kupata mzunguko wa kiuchumi ambao ulikuwa unaendelea hapa. Kwa hiyo swala la kuchelewa bwana haliwezi kubarikiwa kwa namna yote ile. Hatuwezi kubariki kuchelewa kwa namna yote ile. Sawa bwana.
Sawa.
Tuko nyuma kwa siku 45, lakini hiyo habari mnatuambia mwezi ujao, huo mwezi ujao Mheshimiwa DC uje tena hapa. Tuko nyuma ya wakati na hatuna sababu za msingi. Si unanielewa vizuri bwana? Hatuna sababu yoyote ya msingi. We had reasons then, but we don't have reasons now. Tulikuwa na sababu kipindi hicho. Hela zimechelewa na nini, lakini hatuna sababu sasa hivi. Una pesa, una vifaa, una mafundi, unachelewaje kufanya kazi? Si ndio bwana?
Akizungumza na wananchi wa tarafa ya Pawaga ambao shughuli yao kubwa ni kilimo na ufugaji, RC Kheri James ameeleza ni kwa nini serikali imewekeza zaidi ya bilioni 56 katika mradi huo.
Sisi wananchi wa mkoa wa Iringa na kipekee wilaya ya Iringa tunatambua kwamba mkoa wetu ni mkoa wa wakulima, wafugaji na wafanyabiashara na watalii. Kwa msingi huo, sekta ya kilimo ni sekta ambayo tunailinda na kuilea ili iendelee kujenga uchumi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa jumuiya kwa ujumla. Tunayo faraja kwamba wananchi wetu wanapenda kazi, na kwa sababu wananchi wetu wanapenda kazi, jukumu letu ni kuendelea kurahisisha mazingira ya watu kuchapa kazi, ili asitokee yoyote katika watu wetu ambaye anapenda kazi lakini anakwamishwa kuchapa kazi. Nimefurahishwa sana na namna ambavyo kila ninakopita naona maandalizi ya kilimo yameanza. Kila mmoja anachakalika ili msimu huu asitoke patupu. Tujipigie makofi mengi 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 sana. Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kwa kazi ya Tume ya Taifa ya Umwagiliaji, na kwa mkoa wetu kama ambavyo mmesikia tumepewa zaidi ya miradi 7 ya kimkakati ya kuchochea kilimo kupitia skimu za umwagiliaji. Lakini kwa hapa tuna mradi mkubwa wa Mkombozi, mradi ambao umepokea zaidi ya bilioni 56. Lengo la bilioni 56 hizo ni kuchochea kilimo cha umwagiliaji ili kilimo hicho kitusaidie kufanya kilimo cha uhakika. Na tunasema kilimo cha umwagiliaji ni kilimo cha uhakika, kwa sababu husubiri msimu wa mvua. Sasa ndugu zangu, ni kwa nini tunazungumzia habari ya sekta ya kilimo? Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kutambua kwamba wananchi wenzake wa mkoa huu wa Iringa ni wakulima, aliamua kuhakikisha anafanya kila linalowezekana kuongeza tija kwenye kilimo. Jambo la kwanza ni kuhakikisha serikali inasimamia sera bora ya matumizi bora ya ardhi, ya matumizi ardhi, ili wakulima wawe na uhakika wa kulima na wafugaji wawe na uhakika wa kufuga, ili jamii hizi mbili ziweze kuwa na utulivu katika ufanyaji wa shughuli zao. Lakini jambo la pili, katika eneo hilo la kilimo ametuletea fedha kwa ajili ya skimu za umwagiliaji, ikiwemo hii bilioni 56 iliyokuja kwa ajili ya utekelezaji wa mradi wa Mkombozi. Lakini hiyo kama haitoshi, tumeletewa maafisa ugani kwa ajili ya kusimamia, kufuatilia na kutujengea uwezo wa kufanya kilimo cha kisasa na chenye tija zaidi. Lakini hiyo kama haitoshi, tumepokea vitendea kazi hapa, tumepokea vipima udongo, tumepokea pikipiki kwa ajili ya maafisa wetu. Lengo ni kuchochea mageuzi ya sekta ya kilimo. Lakini hiyo kama haitoshi, sasa kupitia Tume ya Umwagiliaji tumeletewa zana za kilimo ambapo wananchi wanaweza kukopa zana zile wakachochea kilimo katika maeneo yao. Zimekuja Pawatila hapa na nyinyi mmepewa senta Pawaga. Makofi mengi sana kwa watu wa Pawaga. Tunawekeza kwenye sekta ya kilimo ili tupate kulima kwa tija. Mnapolima kwa tija, mnapata chakula cha kutosha. Mnapolima kwa tija, mnakuwa na uhakika wa chakula kwa ajili ya biashara. Kama tija itakuwa ndogo, uhakika wa chakula cha kutumia utakuwa mdogo, na uhakika wa chakula kwa ajili ya biashara pia utakuwa mdogo. Kwa hiyo tunawekeza zaidi kwenye kilimo ili nchi yetu iwe na uhakika wa chakula. Nchi ikiwa na uhakika wa chakula inakuwa na usalama. Nchi ikiwa na uhakika wa chakula inakuwa na utulivu. Nchi ikiwa na uhakika wa chakula, watu wake wanakuwa na kuimarika.
Sehemu yoyote ambayo uhakika wa chakula ni mashaka, usalama kwenye hilo eneo ni mashaka pia. Maana watu ambao hawana uhakika wa kula watapambana wapate kula. Katika hayo mapambano usalama unaweza ukaondoka. Kwa hiyo serikali yetu tunaishukuru sana kwa namna ambavyo inaendelea kuwekeza kwenye kilimo ili tuweze kulima kwa tija na tuwe na uhakika wa chakula cha kutosha katika maeneo yetu.
Skimu ambayo ni kubwa ambayo inatekelezwa Tanzania nzima katika mkoa wa Iringa. Skimu yetu ina jumla ya hekta 6,000 ambayo ni sawa na ekari 15,000. Skimu ya Mkombozi inatekelezwa kupitia wakandarasi wawili, Confix and Engineering ambaye anatekeleza mkataba wa loti namba 1 na loti namba 2 na CRJ ambaye anatekeleza mkataba wa loti namba 3 na loti namba 4. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa kazi kwa mikataba ya loti zote 4 ni kama ifuatavyo. Upande wa loti namba 1, utekelezaji mpaka sasa umekamilika kwa 96%, na kwa upande wa loti namba 2 utekelezaji umekamilika kwa 56%. Kwa upande wa loti namba 3 utekelezaji umekamilika kwa 56% na kwa upande wa loti namba 4 umekamilika kwa 96%. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na mradi wetu huu wa Mkombozi, katika mkoa wetu wa Iringa tuna miradi mingine 7 ambayo inatekelezwa. Kati ya miradi hiyo 7 tuna miradi mitatu katika tarafa ya Pawaga, kwa maana ya skimu ya Luganga na skimu ya Magozi ambayo inatekelezwa na CRJ, ambayo katika utekelezaji kwa sasa uko katika hatua ya ukusanyaji wa vifaa kazi, mobilization. Lakini pia katika wilaya ya Kilolo tuna miradi miwili kwa maana ya skimu ya umwagiliaji Ruaha Mbuyuni ambayo kazi kubwa ni kurejesha shughuli za kilimo kutokana na mto kuhama, na mradi wa skimu ya umwagiliaji Mgambalenga ambao ni mradi wa tatu kwa ukubwa katika mkoa wetu wa Iringa baada ya Mkombozi na Magozi. Mradi unaofuata kwa ukubwa ni skimu ya umwagiliaji Mgambalenga. Pia katika halmashauri ya wilaya ya Iringa tuna skimu ya Mangalali ambayo utekelezaji na wenyewe umeanza huko kwenye 15% kwa sasa. Kwa ujumla, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yetu ambayo inatekelezwa katika mkoa mzima inajumuisha pia miradi ya uchimbaji wa visima 25 ambayo utekelezaji wake unatarajia kuanza karibuni kadri tutakapopokea mashine kwa ajili ya uchimbaji. Lakini pia Wizara ya Kilimo imeanzisha maeneo kwa ajili ya kukodisha zana za kilimo. Katika mkoa wetu wa Iringa tumepokea pawatila 24 ambayo kati ya hizo 19 ipo katika wilaya ya Iringa, 3 zipo wilaya ya Kilolo na 2 zipo wilaya ya Mufindi, na tunategemea pawatila hizo zitakaa katika tarafa ya Pawaga kama vituo na tarafa ya Idodi kituo cha pili kwa wilaya ya Iringa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi yetu 7 ambayo inatekelezwa katika mkoa wa Iringa itakwenda kunufaisha jumla ya wananchi 77,747 katika kata mbalimbali ambako miradi hii inatekelezwa. Pia tunategemea manufaa yafuatayo yatapatikana kutokana na utekelezaji wa miradi hii, ikiwa ni pamoja na ongezeko la eneo la kilimo cha umwagiliaji kufikia ekari 22,100. Pia tunategemea kutokana na utekelezaji wa miradi hii uzalishaji wa mazao kuongezeka kutoka gunia 15 hadi gunia 25 mradi utakapokamilika, pamoja na matumizi bora ya zana za kilimo na mbinu bora za kilimo. Pia tunatarajia kuongezeka kwa ajira za moja kwa moja kutokana na utekelezaji wa miradi hii, ambapo kutatoa fursa mbalimbali za kibiashara ikiwa ni pamoja na kuvutia uwekezaji wa maghala ya kuhifadhia mazao, mashine na viwanda vya kuchakata mazao, ikiwa ni pamoja na viwanda vya mpunga. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba kuwasilisha.